Yes, bwana, mimi niko mtaa fulani hivi, lakini wakati huu ndio wakati ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha mchezaji wao mpya, wametambulisha mtu jitu kabisa, jitu la miraba minne, jitu la mtumba, Jonathan Sowah. Bwana, nikaona kwamba usipitwe kwa sababu hata kama siko studio basi lazima nikupe taarifa zozote ambazo zinaendelea kwa sasa, kwa sababu niko mbele ya muda na update zote za kimichezo mimi mara nyingi huwa nakupatia, kwa sababu sipendi kukuacha mpweke. Napenda mara nyingi huwa unapitia channel hii na unaenjoy kweli kweli. Hapa niko mtaa fulani hivi na sijaambiwa mtaa unaitwaje, na niko na wataalam, mtaalam Komba yule pale kwa mbali anasukasuka madude pale, lakini pia Andrew Michael Chaopa yeye bana leo MC wa kimataifa leo ndio ananishikia kamera hapa mimi niweze kumwaga maneno. Na nikwambie kabisa wekundu wa Msimbazi Simba wametease mchana wa leo wakisema kwamba wanashusha chuma, na hatimaye saa 1 za jioni wametambulisha mchezaji Jonathan Sowah. Huyu ni nyota ambaye hakika ameshtua nchi na leo ametikisa nchi kuliko hata wajumbe walivyowafeka kina Mwijaku. Yaani Jonathan Sowah alikuwa anasubiriwa kwa hamu kweli kweli, na hatimaye hayawi hayawi yamekuwa, na leo utulivu upo, bahari imetawanyika, naambiwa wanyama kule mbugani wanakimbizana, waelewi, kwa sababu wekundu wa Msimbazi Simba amefanikiwa kumpata mchezaji mkubwa sana ambaye ana uwezo wa kuwasaidia hasa katika eneo la ushambuliaji. Jonathan Sowah ni mchezaji wa namna gani na Simba wamelamba dume kwa namna gani? Jonathan Sowah ni mchezaji mkubwa, mshambuliaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana wa kufunga magoli, lakini pia amekuwa na namba bora sana katika msimu uliomalizika. Imagine mchezaji ametoka nchini Libya pale akicheza na baadaye amekuja nusu msimu tu ndani ya Singida Black Stars katika mechi 13. Jonathan Sowah amehusika kwenye magoli 13. Kila mechi anayocheza ana wastani wa kufunga goli moja. Sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mkubwa, lakini faida alionayo, anaenda kucheza na Simba Sports Club ambapo kuna wachezaji wapishi wengi sana kwa sasa. Mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye alimaliza na goli 16 katika ubora mkubwa sana msimu uliomalizika, na tunaona assist alizozitoa assist 10. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anaenda sasa kubadilisha zile namba za magoli kwenda kwa Sowah ambaye Sowah kazi yake ni kufunga tu. Lakini tazama Simba ameshusha mtu anaitwa Neo Maema, ingawa hajamtangaza, lakini ni mchezaji mkali sana kutokea pale bondeni kwa Madiba South Africa. Anapiga sana pasi za magoli, lakini kuna movement zake ambazo zinakuwa za hatari sana. Na pia ukiangalia utaona bado Simba anaendelea kuboresha Elie Mpanzu, Neo Maema, Jean Charles Ahoua. Alafu upande huu bado kuna mwamba mmoja anaitwa Mohamed Bajaber Starboy kutokea pale Nairobi Kenya, kutokea polisi ya Kenya. Kwa hiyo Simba wana wapishi wengi sana. Kwa eneo la ushambuliaji walikuwa wanahitaji mshambuliaji ambaye katika nafasi tatu ambazo anatengenezewa walau mbili aweze kuconvert ziwe magoli. Sasa mchezaji kama Jonathan Sowah huo uwezo nao, tumeshuhudia ubora mkubwa aliokuwa nao ndani ya Singida Black Stars, kina Arthur Bada, kina Morris Chakei, kina Maruf Tchakei, kina Morris Chuku na wengine kina Emmanuel Keyekeh, namna ambavyo walikuwa wanamtengenezea, lakini alikuwa anacheza kwenye timu ambayo haina wapishi wengi kama Simba Sports Club. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Fadlu Davids ameboresha kikosi chake. Unamweka mtu kama Jonathan Sowah ambaye kimbinu anaingia moja kwa moja kwenye kikosi, kwa sababu Fadlu Davids alikuwa anahitaji standing striker, kwa maana number 9, typical number 9, kwa maana ni clinical finisher ambaye yeye mara nyingi anapenda kucheza nje ya box pale, mchezaji ambaye mara nyingi anapenda kuzunguka zunguka pale kupiga doria nje ya 18, lakini ana faida nyingine kwa sababu ni mshambuliaji ambaye ananyumbulika. Huwa akikosa mipira, akikosa pasi, anaenda mwenyewe kutafuta chakula. Yaani ni mshambuliaji ambaye anajitafutia mwenyewe malisho. Kwa hiyo ni moja ya usajili bora sana kwa Simba waliofanya msimu huu katika eneo la ushambuliaji. Lazima tupongeze Fadlu Davids kwa ushawishi mkubwa aliokuwa nao kwenye kikosi cha Simba hadi kupelekea Mohamed Dewji kufanya mazungumzo na ambaye ni mlezi wa kikosi cha Singida Black Stars Mwigulu Lameck Nchemba ambaye pia ni waziri wa fedha, na mwisho wa siku Simba akapewa mchezaji huyu free kama ambavyo tumesikia, ingawa mimi taarifa ninazo kwamba kuna pesa kidogo pia Singida wamepata. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Fadlu amekuwa na ushawishi na amekubali kubaki kwenye kikosi cha Simba na kutengeneza project ambayo itamfavor kwenye profile yake. Kwa hiyo lazima wachezaji ambao anawataka wote afanikiwe kuwapata, na ndio maana Mohamed Dewji amekubali kabisa kile ambacho Fadlu Davids anakihitaji, yeye anampatia. Sasa kwa Jonathan Sowah wamefanikiwa kwa sababu wanasema technically, lakini pia tactically, kimbinu, kitaalamu, Jonathan Sowah atawafiti sana kwa sababu ana faida kubwa sana miguuni. Kwanza power shoot yake katika mguu wa kulia superb, lakini pia mguu wa kushoto anatumia, anafunga kwa kichwa, lakini pia ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu katikati ya mabeki, ana uwezo wa kupenya. Kumbuka Mechi ya Simba na Singida Black Stars katika uwanja wa KMC pale, almanusura afunge magoli, lakini alipigwa kiatu ndani ya boksi na mwamuzi alikuwa ni Elly Sasii, akaignore kwa maana akadenied zile penalty, hakuwapatia, na baadaye alifungiwa Elly Sasii, lakini zilikuwa ni penalty halali, ndio maana uliona Elly Sasii alifungiwa. Sasa baadaye ndo akaraizi hasira, akaanza kubishana na mashabiki, kurushiana maneno na vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu alikosa kufunga magoli yale na akanyimwa pia hizo penalty. Kwa hiyo kwangu ni mchezaji mkubwa, lakini pia kumbuka mechi ya Simba na Singida Black Stars pale katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa pale Babati Manyara, alifunga pale, uliona balaa alilolifanya, alipita katikati ya mabeki akafanya balaa zito mbele ya Shefono Malone, Chamuka Rabwe, walipitwa kama upepo, kama amesimama. Mwamba akachungulia, akamwangalia Kamara amekaa vipi, akapenya. That's how big strikers has to be. Yaani lazima upate mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kupenya katikati ya mabeki, ana uwezo wa kuwasumbua na kuwatikisa hata kama wako sealed. Ukuta kama uko sealed, unajua maana sealed, ukuta umeshikana, lakini mwamba ana uwezo wa kuwatikisa na kupenya. Kwa nini? Kwa sababu he is too much energetic. Wazungu wanasema energetic, maana yake ana nishati ya kutosha, ana power, kwa maana ni lidude lijitu kweli kweli, lina uwezo mkubwa, na ndio maana kwenye ligi msimu huu uliomalizika mechi 13 goli 13. Hakuna mchezaji mwenye namba bora kama yeye Jonathan Sowah. Hesabu Clement Mzize, mechi alizocheza ni nyingi sana, ingawa na goli 14, lakini imagine amecheza msimu mzima hajakosa mechi labda moja au mbili, tena zote asilimia 99 amecheza, lakini bado ameshindwa kumzidi mbali Jonathan Sowah. Angalia Prince Mpumelelo Dube alipata nafasi ya kucheza muda mrefu hakufanikiwa, ameishia na goli 13. Angalia Jean Charles Ahoua ambaye hakuwa mshambuliaji, alifunga goli ngapi? Funga goli 16. Angalia Leonel Ateba na mwenzake Mukwala Dese. Dese amefunga 14, Ateba amefunga 13. Lakini chuma hichi sasa, chuma hichi mtambo wa magoli. Mtambo wa zege lenyewe mechi 13, goli 13. What a brilliant striker. Ni bonge moja la usajili. Sasa itaenda kuwasaidia kitu kimoja kwenye ligi kimbinu. Ligi inahitaji wachezaji ambao wanafanya maamuzi, wachezaji ambao wanaamua mechi. Pale ambako mechi inakuwa ngumu, lazima atokee striker ambaye anaweza akaamua mechi katika mazingira magumu. Walikuwa hawana watu kama hao. Leonel Ateba alikuwa anatengenezewa chances nyingi sana, lakini kumaliza zile nafasi ambazo anatengenezewa kwake ilikuwa mtihani sana. Lakini pia Steve Desse Mukwala katika nafasi 5 anafunga moja, anafunga mbili, labda aotee kama alivyofunga Coastal zile hat-trick, lakini Jonathan Sowah ana hiyo faida. Kwa hiyo unapokuwa unafunga magoli mengi, faida mojawapo ni kwamba hata kama utaruhusu magoli, lakini bado utakuwa na mtaji mkubwa wa magoli, na mwisho wa siku utasekiwa hizo points tatu muhimu ambazo utaenda nazo mwisho wa msimu. Ukicount unapata namba kubwa ya points na unaenda kuwa bingwa. Sasa Simba walipoteza mechi zake mbili ambazo mechi zao tatu zile za sare ndio zilizomtoa kwenye njia. Mechi ya Coastal Union na Simba katika ile sare ya 2-2 alikosekana mtu wa kuamua mechi, alikosekana striker wa kuamua mechi. Lakini pia mechi ya Simba walicheza na Azam FC, ile mechi iliisha 2-2. Nakumbuka jioni kabisa Faisal anapiga pasi na mkuta Zidane Sereri, lakini anakosa mtu wa kuamua mechi. Baadaye mechi nyingine ya Fountain Gate, ile mechi Leonel Ateba alikuwa ndani, baadaye Steve Desse Mukwala pia alikuwa ndani, lakini mwisho wa siku ile mechi wale jamaa waligongana gongana, ngome ikaisha sare ya 1-1 kwa sababu Ladack Chasambi ndo aliyosawazisha. Sasa lazima upate striker ambaye kwanza ana kiu ya mafanikio, pili ana sanaa ya kufunga. Kufunga pia ni sanaa. Sasa Sowah wamelipata jitu kweli kweli na atawafikisha mbali katika michuano ya ligi ya ndani, lakini pia hata zile za CRDB Federation pamoja na michuano yote. Na uzuri wanayo faida kwa sababu ana Mukwala Dese ambaye ana uwezo pia akawa anasaidia pale ambapo Sowah labda ametumika sana, lakini pia wana Leonel Ateba ambaye nimeambiwa huenda wakamuuza ili kuweza kupata fullback moja wa upande wa kushoto. Kwa bado kuna changamoto katika maeneo machache kwa upande wa nyuma, lakini eneo la mbele kumesheheni sana. Na kwa nini nimezungumza faida ni nyingi pia kwenye michuano ya kimataifa? Kwa sababu saizi Simba alikuwa anahitaji kupata wachezaji wenye experience kubwa sana. Sowah ana experience, amecheza Medeama ya Ghana, tulimuona dhidi ya Yanga, alifanya balaa nzito sana, lakini pia Sowah tumemuona akifanya makubwa sana, makubwa katika mechi mbalimbali. Ameitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana Black Stars na bado anaendelea kufanya makubwa kule. Kwa hiyo utaona ni aina gani ya mchezaji mkubwa ambaye anayo experience. Mbaya zaidi ni kwamba ukimgasi sana huwa hapendi kuzuiwa kufunga. Hiyo ndio maisha ya mastrika wengi. Super Mario Balotelli alikuwa hivyo, naye alikuwa ni mtukutu na hasira nyingi. Ukimbana sana mara nyingi lazima itokee vioja, lakini anakutana na Fadlu Davids. Mimi naamini kwa akili ya Fadlu Davids na utulivu wake, namna ambavyo anajua kuwaweka sawa wachezaji kidiscipline, ana uwezo wa kumhendo kabisa Na kumweka vizuri kabisa Jonathan Sowah, kwa sababu naamini swala la discipline kwa Simba, Simba ni kama chuo. So to me it's not big deal kwamba eti oh jamaa hana discipline sijui na vitu. Striker lazima uwe nginja nginja. Yaani striker lazima uwe jitu. Striker lazima muda wote uwe una ugwadu wa kufunga. Sasa wewe striker unatiatia huruma mtu kama Ateba, striker gani mpole mpole? Striker hutaki kuwa mpole. Sasa Sowah lenyewe ni kama vile limemvuta ndumu, lina hasira. Likifika nje ya 18 linawaza nimpasue kiwiliwili huyu goalkeeper au nitoe maini na figo au nigawanye. Yaani anawaza kugawanya gawanya. Anawaza kumfanya mtu kitu kibaya sana. Kwa hiyo ni mshambuliaji tishio mno na Simba wamelamba dume. Tumalize kimataifa, faida yake ni nini? Kwa sababu Simba wamezoea kufika fainali, awamu wamefika fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, lakini robo fainali Simba ameenda kama anakunywa uji. Ameenda hizo saba robo fainali CAF Confederation, CAF Champions League. Kwa hiyo wanahitaji kufika zaidi kumaintain kimataifa. Sasa kwa namba ya wachezaji walionao, mtu kama Sowah pale mbele, Mkwala Dese, Elie Mpanzu Kibisawala, Neo Maema ambaye ana uwezo wa kucheza namba 10 vizuri kabisa, gula lake la kushoto very magic, lakini pia Jean Charles Ahoua huku bado akiwa anapambana kupata Faisal Salum, alafu upande huu ana Starboy Mohamed Bajaber ambaye yeye pia ana overlap, ana accelerate, ana uwezo mkubwa. Angalia eneo la kiungo pale, Morris Abraham jana ameongezwa pale, ana talanta ya hali ya juu sana, age yake miaka 21. Njoo pale chini katika ukuta ule pale wa eneo la viungo, Yusuf Almando Kagoma yuko na Alassane Maodo Kante ambaye yeye kitaalamu ana uwezo wa kucheza namba 8, lakini pia anaweza kucheza kama defensive midfielder, ana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kushambulia kwa maana kupiga pasi zote za mbele. Sasa pale juu mipira haitakatika, ina maana hakutakuwepo na ukame katika eneo la mwisho. Hiyo ndio faida ambayo ipo, lakini pia jaribu kutazama mchezaji aliyoongezwa hiyo jana, ameongezwa Hussein Daud Semfuko Chaz ambaye yeye ametokea Coastal Union Mangu Shogoswa Ndima, umri wa miaka 21, ni typical defensive midfielder ambaye pia ni modern, ni mchezaji wa kisasa kwa maana kiungo mkabaji wa kisasa, modern typical defensive midfielder DM ambaye anapenda kuzama chini kwenda kuchukua mipira kama deep line playmaker, na pia anapenda kusambaza mipira, mara nyingi anapenda kucheza juu. Tumeshuhudia dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, namna ambavyo alikuwa anachakata na alikuwa anahakikisha mashine inafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo kocha ana option, amtumie Kagoma akichoka, yuko Semfuko Chaz, yuko Kante Maodo. Jaribu kuangalia idadi ya wachezaji ni kubwa sana, kwa hiyo ana wigo wa kutosha wa kuangalia anaenda na mfumo gani, 4-2-3-1 au 4-3-3 ama anaenda na ile 4-4-2 diamond, ataamua yeye anataka nini. Kwa hiyo kimataifa Simba wana faida kubwa sana msimu ujao. Kocha Fadlu Davids atakuwa hana excuse yoyote ya kuambia wana Simba bwana, kwa nini amekosa kombe lolote msimu ujao kwenye ligi ya ndani hapa. Awali alisema ni wachezaji watatu waliopita kwenye mikono yake, Musa Kamara ambaye yeye ndo alimkuta, lakini aliyosajiliwa kwenye mikono yake mara baada ya mchezaji Ayub Lakred kuumia kule pale Misri Ismailia kwenye pre-season, lakini pia aliingia Leonel Ateba ambaye yeye ndo alimuhitaji mara baada ya kuona Fred Kouablan hafanyi vizuri, lakini pia akaja akampata Elie Mpanzu kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo wachezaji watatu pekee ambao walipita kwenye kipindi chake, wale wengine wote amekubali nani upande wa Simba amekubali kuachana nao, na ni kweli wameachana nao. Sasa wote walioingia ni yeye amesuggest kuwa naye, amesuggest kuwa na beki wa kushoto Anthony Mligo, lakini pia Miraji Hassan Zambo Junior, lakini pia huyu Rushine De Reuck kutokea pale Afrika Kusini, lakini pia amesuggest kuwepo kwa huyu anaitwa Alassane Maodo Kante, amesuggest pia kuwepo kwa Hassan Miraji, lakini pia amesuggest kuwepo kwa mchezaji kama huyu Daudi Semfuko Charles ambaye ni kiungo mkabaji. Pia amesuggest kuwepo na mchezaji kama Mohamed Bajaber Starboy kutokea pale Kenya. Amesuggest kuwepo na mchezaji kama Neo Maema kutokea pale Mamelodi Sundowns. Amesuggest kuwa na mchezaji kama Jonathan Sowah. Sasa utawamwambia nini shabiki wa Simba kwamba bana, nimeshindwa kupata mataji, nimeshindwa kufikisha Simba mbali, wakati wachezaji wote uliowataka Mohamed Dewji amekupatia? So mimi naamini hiki ambacho amekipika na amekitengeneza Fadlu Davids kinaenda kuwalipa, na naamini Simba inaweza ikafanya vizuri na ushindani utakuwa mkubwa, kwa sababu Yanga amesajili sana kina Andy Boba Boeli pale, kina Lassine Kouma Magic, lakini pia mchezaji kama Dumbia ambayo bado sijamuona vizuri. Wachezaji wengi wengi tu wameongeza pale. Nenda pale Singida, kocha sasa hivi ni Gamondi, nenda pale Azam, kocha sasa hivi ni Ibenge, na wanaleta watu kila kukicha. Kwa hiyo ligi inakuwa na ushindani, na Fadlu Davids amekubali kumwaga mpunga kwa ajili ya kuleta wachezaji anawataka. Sasa kazi ni kwake, ataamua achukue ubingwa taji lipi la ligi CRDB Federation au achukue ngao ama afanye vizuri kimataifa. Itakuwa ni yeye sasa Fadlu Davids anapaswa kurejesha furaha na heshima wanasimba ambao mara nyingi wamezoea kuipata, lakini pia na ile tabasamu la wanasimba. Miaka 4 mfululizo amekosa mataji na Mo ameamua kutia bilioni 12 kwa sasa. Mchezaji yote anaomtaka Fadlu akisema bwana mtake yule pale anapatiwa. So kazi ni kwake kutengeneza kikosi mapema. Ndio maana pia wameanza pre-season mapema sana. So kwangu mimi, kwa Jonathan Sowah ni usajili mkubwa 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 kweli kweli kwa siku hii hapa ya leo, na utaona namna ambavyo mitandaoni itatembea, kwa sababu Simba wana tabia wakishaachia tu kama hivi, utaona namna ambavyo watu wanaenda kuitazama, huku pia wakimtambulisha kwenye jezi mpya. Kwa hiyo improvement ni kubwa kuanzia utambulisho, jezi mpya. Ukiangalia jezi inavyokaa wachezaji, mdhamini mkuu hapa kifuani, hapa pia kwenye bega utaona Jayrutty anaonekana hapa, atakuwepo Diadora ambaye pia yeye na Jayrutty wanafanya kazi ya kuzalisha jezi. Kwa hiyo Simba wamezingatia misingi na professionalism, namna ambavyo inahitaji kuongozwa kwa klabu kwa hasa vilabu vilivyoendelea kama Simba na Yanga. Lakini haya ni mambo ya nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja lazima wachezaji wafanye kazi kubwa ili kurejesha furaha na heshima ya Simba ambayo imepotea kwa misimu minne. Ebane, endelea kusubscribe, like, comment, share kama umeenjoy. Naamini utaendelea kupata vitu vingi vizuri ndani ya Mfalme wa Soka. Mimi ni Friji Bovu, niko hapa porini lakini nakupa